Kutazama Mashujaa wa Imani. Karibu kutazama Mashujaa wa Imani.
Haraka haraka kidogo, lakini natamani kipindi kingekuwa kirefu kidogo. Kuna vitu vingi natamani kuvijua, lakini nadhani siku nyingine tutapata nafasi ya tutaweza kuzungumza kwa kina zaidi. Sasa umezungumzia sana kwa habari ya wanawake, lakini ndoa inajengwa na watu wawili, kuna mwanaume na mwanamke. Sasa mwanaume ana nafasi gani katika kuijenga heshima ndani ya ndoa yake?
Amina. Tuko pale pale Efeso 5 mstari wa 22 na 24 imeelezea habari ya mwanamke kumtii mume wake. Lakini ukianzia Efeso hiyo hiyo 5 mstari wa 25 inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji na katika neno. Hii inatuonyesha kwamba mwanamke lazima amtii mume wake kwa kila jambo, kama kanisa linavyomtii Kristo. Lakini sio kuongea hivi haimaanishi kwamba mwanaume hana wajibu, kwamba mwanaume hana cha kufanya kwa mke wake. Mwanaume ameagizwa kumpenda. Upendo umebeba vitu vingi. Mwanaume akikoa ina maana amekupenda. Ina maana hata kuacha bila mavazi, hawezi kukuacha bila chakula. Mwanaume akikupenda automatic atawajibika, atakulinda, atakuvesha, atakulisha, atahakikisha usalama wako. Kwa hiyo upendo wa mwanaume kwa mke wake umebeba package ya kila kitu anachokihitaji mwanamke.
Ndiyo.
Amen.
Nadhani kuna mtazamaji hapa anaweza akawa na swali kama la kwangu. Anaweza akawaza Biblia kwa nini imeagiza vitu vile tofauti, kwamba mwanamke na amtii mwanaume na mwanaume ampende. Kuna nini? Yani kwa nini yani mwanaume apende na mwanamke atii? Kuna kitu gani?
Kuna wakati niliwahi kufundisha utii sio utumwa. Utii ni mpango wa kimungu, ni mkakati wa kimungu ili kuleta utulivu katika familia, ili kuleta utulivu katika jamii. Hivi inakuwaje kama mtoto sio mtii kwa babake? Labda mfanyakazi sio mtii kwa bosi wake? Unaona kuna nini pale? Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa kanuni. Aliona mwanamke awe mtii kwa sababu mwanaume ni mamlaka. Kwa hiyo huyu mwanamke asipokuwa mtii, lazima kutakuwa na mfarakano, kutakuwa hakuna ujenzi wowote pale. Ndio maana mwanamke ameamriwa kumtii mme wake kwa sababu mme ni kiongozi, mme ni mamlaka, mme ni kichwa. Kwa hiyo mwanamke lazima atii ili kuwe na amani, kwa sababu mwanaume anampenda mke wake. Hata kama sijaja kwa mume wangu nikwambia mume wangu naomba unipende, kabla ya kunioa alishanipenda. Kwa hiyo kunipenda kwake ina maana kunipenda kunaendana na kutoa. Akinipenda atahakikisha nimekula, atahakikisha nimeshiba. Akinipenda atahakikisha nimetibiwa. Akinipenda atahakikisha kwamba niko salama. Akinipenda atahakikisha kwamba ninapendeza, kama saluni nimeenda, nimesuka, nimevaa, nimefanya nini. Hivyo upendo umebeba hivyo. Kwa hiyo utii ni kanuni ya kimungu ili kuleta utulivu katika jamii. Amina.
Amina. Maswali mawili tumalizie hapo.
Amina.
Ni siri gani ya ndoa yenye amani na kudumu? Lakini pia una neno gani muhimu kwa familia zinazopitia changamoto? Naomba tumalizie hapo.
Amina. Siri ya ndoa yenye amani ni kila mtu kusimama kwa zamu yake. Kila mtu asimame katika nafasi yake. Mwanamke, kubali wewe ni mwanamke. Kubali wewe ni mwanamke, tii, sikiliza. Lakini pia mwanaume, mpende mke wako. Wajibika mwanaume. Sawa, tumeongelea mwanaume ni mamlaka, lakini mamlaka bila kuwajibika inaleta sintofahamu, inaleta migogoro. Lakini mwanamke, ukiona mume wako anapitia changamoto, kuwa na subra, jipe muda.
Huko nje hakuna malaika kusema ukimwacha huyo baba utaenda kukutana na malaika kule kwamba haishiwi, haumwi, hapungukiwi. Hapana. Yaani kila mtu ana kasoro zake. Tusipovumiliana na kustahiana, ndoa zitavunjika kila siku. Kwa hiyo tunapaswa kuwa watii, tunapaswa kuwa wenye upendo, lakini pia kustahimiliana, kuvumiliana pale penye mapungufu. Na kwa wale ambao wanapitia changamoto, ni kuwa na subira na kumwomba Mungu. Hakuna wakati mgumu ambao waga unadumu, ni kipindi tu. Jipe moyo, usiwe mwepesi wa maamuzi. Umeshatoka kwa Joshua, unataka uende kwa Juma. Juma mwenyewe unamwona mzuri kwa sababu tu anapita barabarani, lakini ukiishi naye sio yule unayemwona barabarani.
Ndiyo.
Amina.
Amina. Ndugu watazamaji, kulingana na muda wetu ni mdogo, tunaotuishia hapa, lakini yako mambo mengi ambayo tungeweza kujifunza siku hii ya leo. Ni kipindi kizuri sana ambacho kinaelimisha mambo mengi, mambo ya kifamilia, lakini pia ni kipindi ambacho kinaelimisha kwa habari ya uchumi na mambo kadha wa kadha. Ni kwa leo tulikuwa na mwalimu Miriam Ifuja ambaye ni mwalimu wa habari ya ndoa, ni mshauri mzuri kwa habari ya mambo ya ndoa na malezi, na ametufundisha mambo mengi ambayo kiukweli ni yana msingi, na kwa kizazi cha sasa ambacho tunapitia, kumekuwa na changamoto nyingi za ndoa, kumekuwa na changamoto nyingi za watu kujiamulia mambo, lakini kwa kipindi hiki ambacho umekuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, kwamba naamini umejifunza kitu kwa habari ya malezi na nidhamu katika ndoa. Na leo amekuwa amezungumzia zaidi kwa habari ya upande wa wanawake, upande wa kina mama, lakini siku nyingine atakuja zungumzia kwa habari ya upande wa kina baba. Nadhani kuna vitu vingi tutajifunza pia hapo. Kulingana na muda wetu leo tunaishia hapo, lakini utaachia komenti yako hapo kupitia akaunti zetu kwamba una maoni gani kwa habari ya kipindi hiki na haya ambayo tumejifunza mahali hapa. Nikutakie wakati mwema na utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyokuja katika chaneli yetu ya EAGT Mashujaa Media TV, na usisahau kusubscribe chaneli hii ili uendelee kupata update zaidi, taarifa mbalimbali za ibada, taarifa mbalimbali za huduma ambazo zinazoendelea Mashujaa EAGT. Lakini pia utaendelea kupata mahubiri kutoka kwa wahubiri mbalimbali, watakuletea neno la Mungu kupitia chaneli hii. Kwa hiyo usikae mbali na chaneli hii, utaenda kubadilisha maisha yako na Mungu atakubariki. Mungu awabariki sana. Lakini naomba mwalimu uwaombee ndugu zetu au uombee ndoa zetu na uweze kufunga kipindi hiki.
Amen. Baba mwaminifu, Mungu mwenye nguvu, ni wewe peke yako unayeweza, ni wewe peke yako tunayekutegemea, ni wewe unayeishi milele Bwana. Asante kwa ajili ya hekima na maarifa unaendelea kutupa. Sisi ni vyombo tu nyumbani mwako Bwana. Tupo hapa kwa ajili ya kulifaa kanisa lako, kwa ajili ya kuimarishana Jehova. Asante kwa ajili ya neema hii ya pekee ulionijalia. Sio kwa akili zangu wala uweza wako wala uweza wangu Bwana, bali ni kwa nguvu zako na neema zako Yesu. Tunapohitimisha kipindi hichi Bwana, ninaachilia amani Bwana juu ya ndoa za watu wako. Ninaachilia utulivu Mwokozi kwa kila mtu aliyesikiliza na kutazama kipindi hiki. Ukamtunze Bwana, tunza watoto wake, tunza nyumba yake, tunza waume Bwana, tunza wake katika jina la Yesu Kristo. Waponye Bwana, waepushe na kila namna ya uharibifu katika jina la Yesu. Naachilia amani, naachilia uponyaji, naachilia upendo, naachilia ulinzi ndani ya familia zetu Bwana. Ninakuhitaji Mwokozi. Asante kwa sababu kuna mtu mmoja atapona kupitia maneno haya. Kuna mtu mmoja atatiwa nguvu kupitia maneno haya. Mwokozi, ukashughulike naye, ukambariki na kumtetea katika jina la Yesu Kristo. Narudisha sifa na heshima kwako kwa sababu peke yako unaweza, kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Karibu kutazama Mashujaa wa Imani. Karibu kutazama Mashujaa wa Imani. Karibu.
Kutazama Mashujaa wa Imani. Karibu kutazama Mashujaa wa Imani.